Mimi niko na bibi yangu, kila saa nikikuja nasikianga pastor alikuwa hapo amekuja kuomba nini.
Mungu Baba, tukuombea amani kwa hii boma na pia tukuombea uzima wa mwili. Hey, hey.
Eh? Sasa wewe unaniambia nimekuja kuombea.
Woi woi kai mwathani.
Mzee, mzee, usiumize, usiumize bana. Unaweza jiletea shida bana.
Hii ni mambo gani hii sasa hii?
Tulia.
Mimi ni pastor bwana, mzee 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 mzee. Hata uhurumii pastor.
Mzee mzima.
Oi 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 oi.
Simuongee.
Oi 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 oi.
We
Tumekuja kuomba huku mzee, sasa umekuwa umeleta vita ingine. Wewe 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 wewe. Wewe wewe wewe.
nauliza ulikuwa kufanya nini hapa?
Hapana hapana hapana. Mzee, tulikuwa maombi.
And so guys, tumehave kukaa chini, so nataka tu sanitize simu tujue evidence ya venye walikuwa wanafanya, na tunaanza na simu ya mama wetu hapa. And before tuanzie, mlikuwa mnafanya nini? Bado mnataka kuniambia ni maombi mlikuwa mnafanya?
Tulikuwa maombi. Hakuna kitu tumekuanga tukifanya. Uliza tu Mama Amos, hata venye mmetupata tulikuanga katika huduma tukuweke amani kwa hii boma. Ama
Tulikuwa tunaomba ndio amani ipatikane kwa hii nyumba. Huyu mzee amekuwa tu vita kila wakati. Mimi nilikuwa naonelea, nikaita huyu pastor, nikamwambia vile kuko akuje tu atusaidie na maombi.
So ni maombi ilikuwa?
Ni maombi ilikuwa.
Na mimi kama mtumishi wa Mungu lazima ningeitikia wito wa mtumishi wangu. Tumekuanga mtumishi mzuri kwa kanisa, so lazima ningejileta nikisikia kuna shida. Kazi yangu ni kuleta amani kwa familia za watu, ndio pia waweze kujua kwa Mungu kuna amani. Ndio sababu nikajileta. Tumekuanga na akanielezea zile mashida ziko kwa hii boma, na ndio sababu nimekuwa hapa.
Sawa basi. Lakini zenyu siamini. Mzee unaamini?
Mimi hata mimi siwaamini. Ndio nataka chunguza hii maneno tuone kama ni hivyo. Juu mimi siamini. Ndio naona analeta vita huku. Na huyu nitamuua huyu.
Usimuue. Usimuue.
Juu siamini hiyo maneno.
Hebu tuingie kwa hii simu yake.
Haya, sawa.
Naweza taka uniambie mama, umesave aje pastor wako?
Nimemsave Pastor Kariuki.
Pastor Kariuki. Na mzee wako?
Nimemsave Baba Amo.
Baba Amo. Ni sawa. Ni sawa sawa. So and so guys, tunaanza na Pastor Kariuki. And nikiangalia hapa message za inbox ndizo mlikuwa mnachat nazo na ni mingi tena za ED. And guys, hapa amemuuliza, hata ndio ni asubuhi. Ngoja. Hapa asubuhi amemuuliza morning morning tu, nimeamuka, nimeshaamuka. Akamwambia nafika hapo before saa 6:30. Akamwambia ni sawa basi babe, but nakugoja. Akamwambia na ukumbuke kuvaa vizuri, ndivyo nikiingia nikikupata venye uko to have kwanza kamoja. Sawa, kamoja. Peaneni pasta kamoja, si ndio?
Nakwambia huyu nitamkuua huyu. Mimi nitaua huyu.
We mama, kamoja na pasta
Tulikuwa tunaomba maombi ya kwanza.
kamoja, kama kamoja.
Maombi ya kwanza ndio nimeandika pamoja.
Haya, turudi na huku. Na yeye akakwambia ni sawa babe, but hata sky hata naweza fika before hiyo saa.
Unasikia?
Ngoja.
Huyo si mimi alikuwa na chat. Mimi sijaitana, sikumbuki mahali nimeitana hivyo. Hiyo ni maneno yake, sijui ilitoka wapi hiyo. Ati nimeona unasema
Ati na ukuange ukikuja na Bible, usiwahi acha Bible hata siku moja, cause mzee anaweza ingia kwa nyumba anytime na anaweza tu.
Aja, unasikia sasa?
So
Mzee.
Hapana.
achana na yeye mzee. Achana na yeye mzee.
Nitaua.
Anaweza tupata kwa nyumba na have uko na shida.
Nitaua.
Turudi huku guys. Akamwambia ngoja. Akamwambia wachana na yeye, anajifanyanga mjanja sana but atajua sisi ni wajanja zaidi.
Ukweli.
Haya, turudi huku. Haya, kuna siku hapa nimemwambia ati babe, oga na kukujia twende out kiasi. Huyu mzee hata Ashughulikangi na mimi na pia watoto. Mimi lazima nitafute hata siku yenye anaweza tujua kenye tunafanyana na yeye, hata siwezi ogopa.
Sasa mzee sikiza, sasa mzee sikiza.
Haya, turudi huku. Akamwambia
Mzee, unaona hapo?
Shabane.
Unaona hapo anasema lazima nikuje, alikuwa ameniambia lazima nikumbuke kukuja na Biblia. Mimi kama mhudumu lazima ningebeba Biblia.
unaambiwa ukumbuke kubeba Biblia in case mzee wake aingie kwa nyumba.
Nilimwambia hivyo.
Hapo amesema ukweli na venye amesema sasa, kama ningekuja kama Biblia, ukweli wa Mungu niko na
Nilimwambia akuje na Biblia tuombe.
ukweli ni ati niko na upako, naweza kuja nimuombee tu juu mimi niko na upako nimepakwa mafuta ya Mungu.
Hapo kumesomwa moja
Lakini sasa kama ningekuja bila
Wanaitana babe.
na unamuita baby.
Biblia, na unipate tu nikuombee, najua hiyo ungeamini.
Waya maliza kusoma hili wote.
Eh? Eh?
Takuua.
Na huwa tunaambiwa soja lazima abebe, kila soja lazima abebe silaha zake za kazi.
Wewe itakuwa.
Mimi silaha yangu kama mtumishi lazima ningebeba Biblia.
Imeisha.
Hii ndio silaha yangu. Sasa ulikuwa unataka nikuje bila kubeba silaha? Hiyo maneno unafikiria hakuna kitu kama hiyo.
Mimi sasa huyu mzee wangu ameshindwa na majukumu ya hii nyumba.
Kwa hivyo umeitikia kenye mlikuwa mnafanya na pastor. Pastor, acha kujitetea. Pastor, umejulikana kwa tabia zako.
Sasa huyu mzee
Haya.
Majukumu.
ameshindwa, anakujaga mlevi akiwa amelewa. Nikimuitisha pesa ya kupikia watoto, ya kununua unga, hana.
Sina kujaza pesa.
Hakuna kitu naachanga. We kazi yako ni kuenda, unalewa, unakuja, unajisahau. Sasa hata hawa watoto unasikia wanaitagwa Amo na Devi, hao nilikuja na wao, si watoto wake,
Sasa uliniambia uko na watoto.
Nilikwambia niko na watoto ndio hao.
lakini nilikuja na wao.
Okay.
Yeye hajawahi nisali, asali zangi, nimejaribu, nikajaribu, nimekaa hapa miaka 8 years, 8 good
Uliniambia umekaa miaka 8 ama 7.
Iti ya.
years, na hawajawahi nipea mimba.
Mbona usimpee mtoto?
Mtoto na hao watoto.
Si wako.
Alisidwa juu ya pombe.
Si ni wao.
Anakujaga, analala, anatafika huku chini, anakujaga analala huku kwa kitanda huku chini. Mimi nikijaribu kumuita hakujangi, na hata haniachiangi hata kitu.
Na sasa hiyo time watoto wako kwa hii nyumba, akilala chini na akitapika.
Alikuwa analala, watoto wako kwa hii nyumba. Imagine.
Sasa mimi kama pastor kuelezewa hiyo mashida, wewe kama pastor hakuna mtu tu ameshaipata mimba kutumia Roho Mtakatifu tu ni Mama Maria.
Shika.
Sasa akanikalisha chini tukiomba katika hizo harakati za kuomba, akaniambia pastor, nisikize, nimekuwa na shida na hii shida ni wewe pekee unaweza nitatulia. Akaniambia mzee wangu tumejaribu, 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 usiku nakaa vizuri, navaa vizuri. Namwambia mimi nataka mtoto. Naona anashindwa kazi. Reason ni juu anakuja kama amelewa, kama hata nikimwekea maji ya kuoga, ananiambia nikimwekea maji ya kuoga ndio akuje kama ako fresh kwa kitanda, hataki. So imekuanga ni ndoa ya kida ya vita vita. Sasa venye nilisikia hivyo, mimi kama pastor nikajitolea, nikamwambia ni sawa, wewe ni mhudumu wangu na hakuna venye mtoto anaweza toka, hata kama tunaweza ambiwa anatoka mbinguni, ni lazima kukuwe na kitendo ndio mtoto apatikane. Na hivyo ndio mtoto kukaenda, na ndio tukajipata kumefanyika venye kulifanyika. Sasa makosa hapo inaweza kuwa makosa ni ya nani? Mimi kama mtumishi wa Mungu.
Hata wacha nikwambie, sana sana huyu pastor ndiye anasimamilianga huku. Ananunuanga unga, ananunuanga mboga, analipa nyumba. Huyu alisidwa na kazi. Sema tu kweli, ulisidwa. Ulisidwa. Ulisidwa na kazi, ulisidwa na kazi ya kitanda, unasidwa na hata kazi ya kulea watoto.
Historia yote ni ya uongo, ni kujifisha. Juu unaona hiyo story yake na pasta ndio anakaa sasa, hiyo story anajaribu kuifisha fisha.
Hakuna kujificha, hiyo ni ukweli.
Wewe mbona hukuniambia hao watoto si wako?
Watoto ni wangu, si ndio nakwambia sasa, anajaribu
Wewe mbona usiku si mnalalaga na bibi yako kutoka hiyo miaka yote? Mbona usijaizalisha?
Hawa watoto tumezaa naye,
Ni pombe, ni pombe, sema
lakini
Na si anasema
ukweli.
anasemanga sio wangu.
Sio wake.
ulikuja, alikuwa na wao.
Alinioa na watoto wawili.
Na mbona anasema ulikuja huku kuja na wao mmezaa na yeye?
Hiyo ni kujidefend, ni kujidefend. Hakuna kujidefend.
Sasa hiyo imekuwa ni shida kubwa kwa hii boma, imefanya hata bibi akose amani. Na ndio akaomba, ndio akakuwa anaomba, anasema anataka, juu pia alikuwa anapenda huyu bwana, anataka wapate mtoto pamoja, ndio nini mapenzi iweze kukua mzito akiwa anaona mtoto wa bwana yake.
So wewe umekuja kusaidia huyu bibi ya wenyewe apate mtoto.
Hapana, hapana, nilikuwa nimekuja huduma.
Ni ukweli umesema
Na hii nilikuwa nimekuja huduma, na part of the huduma Hiyo kuomba kama tulijipata katika hiyo harakati tukiwa maombi na hiyo kumsaidia kutatua shida zake.
Sema ukweli tu.
Mimi kama mtumishi, kama hiyo ndio ilikuwa shida yake, mimi nikajipata hapo nikiwa nimegaidiwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza nikafanya hivyo kumsaidia kutatua mashida zake. So mimi sioni shida iko hapo kama mimi kama mtumishi wa Mungu kusaidia mfuasi wangu.
Ni ukweli. Ni ukweli hapo umeongea.
Sasa kama nakuja napata anadia anasema mtoto hajakula siku mbili na mzee yako. Mimi kama nikiwa na roho ya utu, nisikie mtoto analala njaa na mimi niko Mimi nikajitolea nikaingia kwa mfuko yangu, na ndio huwa na kwa kila wiki huwa namtumia kitu ya kusupport juu bwana yake anashindwa na kazi.
Pastor Wera, mimi nitaua huyu.
Kweli.
Unaona hivyo mnaongea? Hiyo maongo yote hiyo ni uongo. Unataka kujificha.
Kweli. Hakuna kitu ya uongo hapo. Tumeongea yote. Kweli.
Evidence iko.
Mzee, unataka kusema venye ananiambianga unachanga watoto bila chakula, unawachianga chakula wewe.
Ilipatikana. Chakula na achanga.
Atangi hakuna kitu huku, hata wamelala njaa, hata leo wamelala njaa, hakuna kitu wameacha.
Hii nimekuja hizo siku, hata leo wakati nilikuja huduma, nimekuja mimi kama pasta nipate kama amepika juu hii wiki sijakuwa, nimekuanga busy katika huduma zingine. Sijapata kitu, na ndio sababu nikamwambia shika hii iweze kumsimamia, na ndio sababu hata sasa hivi venye umekuja kuna kachai unaweza kunywa.
Amenipea hata kamia, ananipeanga kamia niweze kupikia hao watoto.
Hiyo ni kazi ya mtumishi wa Mungu.
Aya, unalalanga na yeye alafu anakupea 100.
Ananipeanga 100. Na ni vizuri juu sinanga kitu ya kupikia watoto.
Si unasikia hiyo story? Si unasikia? Nakwambia huyu nitaua huyu.
Sasa mzee wenu umekosea sana juu majukumu yako ya watoto wako ulei.
Ehe. Nawalea, nawashianga pesa asubuhi nikienda kazi.
Sasa anasema hakuna kitu unampeanga.
Acha kuongea uongo, hakuna.
Nampeanga. Sasa unajua mama hakuna wakati wanaongeanga ukweli. Hata ukimwashia milioni
Hata wewe mbona sasa ati
anasema hujamwashia.
Pombe nayo unasidanga na huku na vita. Unaona vile amekuwa na vita huku, hivyo ndivyo anakujaga, anakujaga na hiyo vita.
Kwani saa hii nimekunywa kitu?
Karibu si masaa nimekuwa hapa, hata mimi ulikuwa unataka kupiga mtumishi wa Mungu.
Hiyo vita ndio analetanga.
Mimi sijakunywa kitu.
Wakati nimekuja kuleta amani kwako.
Saa hii ati hajakunywa kitu. Saa hii ako sawa.
Mimi sijakunywa.
Sasa hii ni vizuri kama hujakunywa kitu saa utuambie. Mimi nimekuwa kusaidia.
Imagine hiyo vita alikuwa nayo kama hajakunywa kitu, na akikunywa huku akukaliki, maji anamwaganisha, kila kitu anamwaganisha.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hivyo ndivyo anakuanga na vita kila wakati.
Lakini huyo
Sasa wewe mzee tuambie kama kutoka leo utaweza kuitimiza hiyo majukumu ya nyumba.
ataniambia
Bibi yako unamwacha kama hana chakula. Mimi kama pasta ndio naingilia hapo katikati nimwachie ya chakula. Mbona ukashindwa kufanya hiyo majukumu kama wewe bwana yake?
majukumu mimi haya amekwambia nimeshinda.
Nimekuja amekuwa akinililia.
Ameshindwa, sema ukweli.
Hata nimekuwa na wakati mgumu sana kumpanguza machozi, ananiambia pastor nihurumie tu, nimekuwa maisha imekuwa ngumu na hii ndoa yangu. Sasa mimi nikiona analia na mimi niko na utu.
Asubuhi nilimwachia pesa ngapi?
Hakuna pesa uliacha, mimi siku huku niachia kitu.
Ile nikutumia.
Hakuna kitu, hata nikiangalia hakuna kitu imewekwa simu,
Ana.
Sasa unaweza kuwa ulimtumia na analia.
kitu.
Nilimpata akilia wakati tulianza kuongea akinieleza shida zake.
Tuangalie kwa M-Pesa ile nimtumia.
Unaona?
Kuna kitu ulitumiwa?
Hakuna. Labda alituma kwingine, kuna wenye anatumiaga si mimi.
Ni wewe.
Kuna wenye anatumiaga.
Angalia hii message. M-Pesa.
Unaitwa aje?
Kama hajani hiyo message imekuja wife. Kama haijakuja wife si mimi, kuna kwenye alituma.
Sasa nakuuliza jina yako zaidi, ukitumia pesa zinatoka aje?
Susan.
Huyu unanionyesha si ya Susan wewe na wewe mzee.
Unaona sasa?
Yes.
Huyo nakwambia.
Ngoja. Aya. Nataka kuangalia. Umesema leo umemtumia? Sawa.
Na mbona nilipata akilia?
Hakuna kitu. Hapa hakuna kitu.
Haujamtumia pesa leo.
Angalia kama ni Susan.
Ni jana.
Hakuna. Kuna wenye anatumianga.
Nione jana. Jana.
Mzee, hata kama unataka
Umesema Susan hu?
Susan Nyambura.
kunilaumu.
Susan Nyambura. Ngoja. Yes.
Si nimeona mia hapo.
Ulitumia Kennedy.
Unaona? Ni urefi.
Hiyo mia ya leo umetumia Kennedy, ukatumiwa na William,
Hata hawezi jua natuma wapi.
Kwani kwa mlevi.
wewe ukatu.
Hiyo urefu ndio inafanyaga utume pesa kwa wenyewe. Sasa nikigojea pesa ati ya kununulia watoto chai, kitu wanaweza kula hakuna.
Leo hiyo masaa nimekuja hapa kwa boma yako kuleta amani.
Hakuna kitu, hata mkiangalia huku hakuna kitu. Hakuna.
Hiyo masaa nilikuja
Mzee, majukumu yako huwezi.
Ameshindwa nayo kabisa kabisa kabisa.
Umeshindwa.
Aongee tu ukweli.
Na hapo ndio nikaingililia kati kama mtumishi wa Mungu.
Lakini unajua hata wewe ulikosea, heri ungemchukua umweke kwako.
Hapana, aliniambia wacha ni Susan ameniambia obvious, mimi nilikuwa na kwangu na hatukuwa tumeongea hivyo. Mimi nilikuwa nimekuja huduma. Na huduma unafaa kusaidia mahali mtu ameshindwa. Hiyo kumleta kwangu hiyo ni kuleta stories zingine, na mimi nilikuwa nimekuja kumsaidia. Alafu pia niko na kanisa, so na ni lazima ningeenda pia kuhubiri kwa kanisa hiyo masaa ingine. Sasa venye mmetupata hapa, hiyo sidhani hata mzee anafaa atuambie kama mimi nimekuanga na shida kama hiyo, hiyo ndio maisha alikuwa anaweka na bibi anaachwa akidia. Unawezaje acha bibi yako hajakula usiku mzima, asubuhi nampata akidia hajakula.
Saa zingine hata mimi najiulizanga nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Kila wakati vita, kila wakati hakuna amani. Watoto mpaka wanaenda nje wakilia, wakimuona ameingia hivi wanatoka nje.
Hata kuna mahali alikuwa ananionyesha, kuna mahali alikuwa ananionyesha amegongwa wakiwa kwa hizo vurugu, bwana alikuwa amelewa.
Akiingia wanaenda. Hapa, hapa, hapa. Nilikuwa naumwa na kichwa. Mwezi mzima nimeumwa na kichwa. Huenda hosi hata hanisaidiangi. Huenda hosi nikaandikiwa dawa, hakuna pesa hata ya kununua dawa. Nikikuja kumuuliza anasema ametuma wapi? Si ndio maana unaona akisema anatuma hapa, anatuma kwa watu wengine juu ya urefi.
Mzee, na venye uko na bibi mzuri.
So wasaidiangi.
Hanisaidiagi, hatusaidiagi sisi na watoto wangu. Hanisaidiagi. Tunaokolewangwa na huyu pastor.
Mzee, na venye uko na bibi mzuri anaweza kaa hapa, huwa anasikia wakati niko kanisa yangu ananiambia ameenda kutafuta kibarua, saa ingine ameenda ameangukia, amepata huko kwa kampuni ya maziwa, amepewa kazi ya kusupply. Hiyo ni kukuwa na bibi mzuri. Sasa hata hiyo yenye kidogo anapata inakuwa itoshi. Sasa anakuwa anagojea wewe umsupport na wewe umsupport.
Sasa huyo mzuri, unasema mzuri, wewe ndio umekuja sasa kumuombea juu ni mzuri.
Mimi nimekuja kumsaidia aache hiyo mashida, iache kumpea stress. Mimi nilipata akidia.
Uliona ni mzuri, ukakuja kumuombea, si ndio?
Ananiokoleanga mashida.
Hapana, mimi nilikuja kumsaidia hiyo shida alikuwa nayo. Na hapo ndio pia nikaona ni mzuri juu anakubali wito wa Mungu. Kama ni fungu, kama ni kusaidia watoto, kama ni kukuja huduma za kanisa, kuosha kanisa,
Hata heri kwa Mungu, hata heri kwa Mungu kuliko kwenda kanisa.
zile shughuli zinafanywa kanisa, kwaya, Anakuja. So yeye ni mfuasi mzuri, lazima pia ningemhudumia vizuri.
Hebu tuingie kwa hii simu yao. Na huyu pastor na yeye. Juu hawaeleweki hawa. Lakini mzee, ungeniambia nikae labda au watoto si wako.
Watoto ni
Sio wake.
But ungekuwa sasa ungekuwa umezalisha huyu watoto kama hiyo miaka yote, sasa ungekuwa na watatu.
Kama watatu.
Lakini hujampea mtoto. Mbona? Kwani uko na shida? Mnamshai amua kwenda hosi?
Ninamwambianga tuende, yeye anakataa. Namwambianga tuende, anakataa. Hata pesa, hata nikigojeka, hata mtoto akigojeka, uandikiwe dawa. Yeye hatumagi pesa, hata hanipatiangi pesa. Mimi nasaidiwangu na watu wengine, yeye akiwa na anaenda kazi. Si mmepatana na yeye akikwambia anaenda kazi. Kazi gani? Na tena anarudi hapa na watu wa kamera.
Watu kama lazima ningekuja nao wahakikishe.
Hey, mzee wewe, ndio maana nakwambianga.
Ni sawa. Hebu tuingie kwa hii simu. And so guys, hebu tuingie kwa simu ya pastor, niweke password. Niweke password.